Ambaye amemfurahisha Kajala, kila nikipita kwenye comments za post zako anacheka sana.
Nimekwambia watu wote niliowahi kuwashabikia saizi pia wanapenda kazi zangu. Kwa hiyo ni jambo ambalo namshukuru Mungu. Madam kama Kajala, maanake kumchekesha sio jambo dogo. Watu wote kina Harmonize, kina Diamond, ushanielewa, kina Alikiba, kina Marioo, sijui kina nani, yani wasanii wote wanapenda na kusapoti harakati. Kwa hiyo ni jambo moja kubwa sana, na ndio maana hata kipindi niko Ikulu niliwaza sana, nikasema kuna kakitu nataka nije nacho baada ya kutoka Ikulu. Sasa nimetoka Ikulu tena mambo yakawa mengi mengi.
Kuna jambo umewaandalia ndugu zetu wa Dodoma mara baada ya kutoka Ikulu, nyumbani kabisa, maana tunaamini da tumekuja kutafuta.
Nimeandaa mengi. Kwanza pale pale Ikulu ni kuna mambo mengi nimeandika.
Sana watu wa Dodoma nyumbani.
Kwa nikasema nikitoka Ikulu pale nitaenda kuyakamilisha. Ila nimetoka Ikulu tena mambo yakawa mengi mengi ya kuhusu Ikulu. Kwa hiyo nikasema ngoja nimalizane na mambo ya Ikulu ili nikitoka Ikulu kila kitu kikae mkao.
Sawa. Na makomediani wengine ambao hawakupata hiyo nafasi unawashauri nini ili na wenyewe waipate hiyo nafasi ya kufika Ikulu? Kwa sababu kuna wengine wanajiita making wa comedy lakini pia sikuwaona kwenye mwaliko huu wa Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa anatambua uwepo wa wote. Hilo la kwanza. Tuliofika Ikulu ni kama wawakilishi, kwa sababu Ikulu sasa ingejaa. Kwa watu wa Ikulu nadhani tulitosha, ndio maana wengine wanasubiria nafasi nyingine ya kuingia Ikulu. Sasa ndio, kwa sababu huwezi pale padogo huwezi yani kungekuwa na uwezekano nadhani angealika taifa lote tu tukafika Ikulu, ila sasa amesema bwana wawakilishi wa kila sehemu, sawa hivyo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.